Yes, wakati ambapo ligi zinafika tamati, mashabiki wa vilabu vingi wanatamani kujua mchezaji gani anasajiliwa wapi, mchezaji gani anakwenda wapi na mchezaji gani anaachwa na klabu yake, kwa sababu kuna wachezaji pia mashabiki hawapendi, wanatamani waachwe kwenye vilabu vyao kutokana na viwango vyao kutokuwaridhisha mashabiki husika. Karibu sana kwenye tetesi za usajili nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ili tuweze kujua kile ambacho kinaendelea kujiri kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, na tuanze na hapa nyumbani Tanzania. Muda mchache uliopita klabu ya Simba imethibitisha taarifa ambayo tulishaizungumza pia kupitia VOT Media. Imethibitisha kuachana rasmi na nyota wake, winga wake raia wa Ghana, namzungumzia Augustine Okrah, mara baada ya kudumu kwa msimu mmoja peke yake. Klabu ya Simba imetangaza rasmi leo kwamba imeachana naye, imempa mkono wa kwaheri nyota Augustine Okrah, na sasa si mali tena ya kikosi cha mnyama Simba, na inatajwa sana mrithi wake pengine anaweza kawa nyota wa kikosi cha Al Hilal kutoka pale Sudan. Namzungumzia nyota ambaye alikuwa na wakati bora sana, Makabi Lilepo anakuja kuchukua nafasi yake. Tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika. Lakini klabu ya Young Africans kwenye eneo lao la usajili pia, mara baada ya kutua kutoka pale Algeria walipokwenda kupata medali ya kuwa mshindi wa pili ya mashindano ya CAF, rais wa Yanga Engineer Hersi Said yeye anasema ya kwamba licha ya kwamba wachezaji wake wengi wameonyesha kiwango bora, Djigui Diarra pamoja na nyota Fiston Kalala Mayele, lakini wao wataendelea kuwa wagumu sana kuwaruhusu wachezaji wao licha ya kwamba kweli timu nyingi zinawahitaji na ziko tayari kuwapa mshahara zaidi ya mara tatu hadi nne ya kile ambacho wanalipwa na Young Africans, lakini ili timu iwe katika kiwango bora, wanaamini ya kwamba inabidi wawe na nafasi pia ya kuwalinda wachezaji ambao wapo katika kiwango bora. Kwa hiyo watakuwa wagumu kuwaachia nyota wake. Asemi moja kwa moja kwamba watawaruhusu ama watu waruhusu, lakini amesisitiza neno ugumu. Inawezekana kama ni kuwaruhusu watu waruhusu kwa ugumu pia kwenda kwenye klabu nyingine kwa namna moja ama nyingine. Hizi ni miongoni mwa zile tetesi za usajili hapa nyumbani Tanzania. Lakini kwa wenzetu kule barani Ulaya kuna taarifa kadhaa pia za usajili. Klabu ya Real de Madrid kutoka pale Spain yenyewe imeachana na nyota wake kadhaa kipindi ambapo wanamaliza msimu wa ligi siku ya hapo jana, wakati ligi inamalizika, wametangaza kuachana na Karim Benzema, lakini pia wametangaza kuachana na nyota wengine kama kina Mariano, wameachana naye, wameachana na Eden Hazard, lakini pia wameachana na nyota Marco Asensio. Marco Asensio anatajwa kwenda Paris Saint-Germain, lakini Benzema mara baada ya kuachana na Real de Madrid, taarifa zinaeleza kwamba ataelekea Uarabuni, klabu ya Al Ittihad ya pale Saudi Arabia, wakati ambapo nyota Eden Hazard mara baada ya kutua Madrid toka 2019 amekuwa ana kiwango bora, kitu ambacho kimeleta sintofahamu kubwa sana, na mbaya zaidi ripoti zinaeleza kwamba huenda Eden Hazard akatangaza kustaafu soka. Inaumiza sana kwa nyota kama Eden Hazard ambaye watu wengi walimtabiria makubwa katika ulimwengu wa soka, anakwenda kufikia maamuzi ya kufikiria kutangaza kustaafu soka lake kwa namna moja ama nyingine. Tusubiri tuone. Madrid eneo lake la ushambuliaji limesaliwa na nyota wawili peke yake, Rodrigo bwana mdogo, lakini pia Vini kwenye eneo la ushambuliaji. Kocha wa kikosi cha Real Madrid Carlo Ancelotti mara baada ya klabu hiyo kuachana na Karim Benzema, yeye amezungumza na rais wa club Florentino Perez, lakini pia meneja Sanchez kuweza kuona namna gani ya kumpata Harry Kane kama mbadala sahihi kabisa wa nyota Karim Benzema. Ndio taarifa ambayo imekuwa kubwa sana. Harry Kane amekuwa akihitajika na vilabu vingi ikiwemo Manchester United, amekuwa akihitajika na vilabu vingine vingi sana mbali na United. Pia amekuwa akihitajika na vilabu kadha kadhalika ambavyo vinahitaji huduma yake ikiwemo pia Bayern Munchen, lakini hivi sasa Madrid wameingia kati wakihitaji huduma ya nyota Harry Kane katika eneo hilo. Tumalize na tetesi ya usajili, lakini ni taarifa rasmi kwamba nyota ambaye amekuwa na maneno mengi sana, namzungumzia Zlatan ambaye amecheza soka katika vilabu vingi sana na mara ya mwisho pia amechezea AC Milan msimu huu, amemaliza msimu wake na taarifa ni kwamba rasmi atastaafu soka lake. Zlatan anakwenda kustaafu soka lake. Zlatan anasifika kwa maneno yake mengi ambayo amekuwa akiyazungumza kwenye soka. Mara kadhaa amekuwa akizungumza na hata wakati anastaafu watu wamekuwa wakimnukuu wakisema kwamba sio kwamba Zlatan anaachana na soka, ila soka linaachana na Zlatan. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo imekuwa ikitajwa sana. Amekuwa na namba nzuri sana, mechi 988 akifunga magoli 573 na mataji 32. Huyu ni Zlatan, miaka 42, anatangaza rasmi kuachana na soka akicheza AC Milan kwa mara ya pili. Hizi ni tetesi za soka barani Ulaya, lakini pia umezisikiliza tetesi za soka na taarifa kutoka nyumbani Tanzania. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Usisahau kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante, enjoy, uwe na Jumatatu njema.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Corner, Sky Lounge Nyegezi Corner, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaush, tuna huduma ya kaush, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.
Hello Tanzania.
Hello.
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello.